Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema nyota wao Aubin Kramo ana balaa akiwa kwenye uwanja wa mazoezi, jambo linaloongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Nyota huyo ambaye aliibuka pale Simba kwa msimu huu akiwa ametokea pale ASEC Mimosas hajaonyesha makiki yake uwanjani katika mechi za kimashindano kutokana na kusumbuliwa na majeraha, lakini kwa sasa yupo fiti na ni wengi sana wamekuwa wakitamani kuweza kujua ni kwa namna gani mchezaji huyu ataweza kuonyesha performance kubwa uwanjani, lakini pia wengi wakitamani kuweza kuona kama atakuja kuongeza kitu uwanjani. Tayari tumekwisha kumshuhudia bwana Onana pale uwanjani na kila mtu amekwisha kufahamu ni kitu gani hasa amekuwa akikifanya. Tayari wamekwisha kuona ule ukuta wa Yeriko ukiwa umefanya kwake, japo kuna siku ambayo performance kweli kweli haikwenda vizuri na watu waliweza kulaumu kweli kweli ukuta wa Yeriko kuweza kuvunjika kiurahisi kwa kuweza kupata tobo na watu kuweza kujifungia magoli mawili mfululizo kupitia kwa upande wake. Lakini kuna baadhi ya nyota kama Luis Jose Miquissone ambaye kocha amekwisha kutoa taarifa kwamba tayari amekwisha kurejea kwenye ubora wake na kila mtu anatamani kuona ni kitu gani hasa ataweza kukifanya. Tunajua mchezo ambao uko mbele yao, kuna mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini pia kuna mchezo dhidi ya Power Dynamo na kuna michezo kadha wa kadha ambayo inahusisha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. So kama Luis Jose Miquissone amekwisha kurejea kwenye ule ubora wake, wapo watu wanatamani kuweza kuona ni kitu gani hasa ataweza kukifanya kwenye michezo hii ambayo inawakabili Simba. Lakini kubwa zaidi ndo kuelekea kuweza kumuona mchezaji huyu Aubin Kramo ambaye amekuwa akizungumzwa kwamba kiwango chake ni cha juu kweli kweli, lakini pia kiwango ambacho alikuwa nacho akiwa ASEC Mimosas ni kiwango ambacho sio cha kubeza, na kila mtu akitamani kuona labda ataweza kuiofa timu yake mambo gani. Tumeweza kuona viwango baadhi vya nyota wa Simba Sports Club, usiweze kumsahau mtu mzima Ngoma. Mabao ya kichwa tayari amekwisha kuona nyavu zake, lakini pia kila mtu amekwisha kuona ni kwa namna gani ambavyo kocha Robertinho amekuwa akimtumia, lakini pia kuweza kupata matokeo chanya kwenye michezo kadha wa kadha ambayo amekuwa akihudumia klabu ya Simba. So Kramo ni nukuu kile ambacho ameweza kukizungumza Ahmed Ali ambaye ni meneja mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi, amesema Kramo hakuwa kwenye mechi ambazo timu ilicheza kwa sababu alikuwa bado hajawafiti, lakini kwa sasa taratibu anazidi kuwa imara kutokana na kile ambacho anakionyesha mazoezini. Ni balaa kubwa. Wale ambao walikuwa na ubeza uwezo wake watakutana naye uwanjani. Hakika kwenye mashindano yaliyopo mbele yetu wachezaji wapo tayari na burudani itaonekana kwa wanasimba wote. Ameweza kufunguka hivyo Ahmed Ali. Tunajua pira samba loketo ambalo amekuwa akilionyesha Robertinho, wengi wanatamani kuweza kuona mpira unawekwa chini, watu wanapeana nafasi. Chama yale makeke yake ambayo amekuwa akiyaonyesha kwenye misimu kadha wa kadha pia yanaweza kurudi kwenye ubora wake, japo tunajua umri pia umekuwa ukimtupa mkono na kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake, na watu wanatamani kuona kikosi cha Simba kikiwa kinafanya makeke yake, watu wanabadilishana, kila mtu anapeana nafasi na mabao pia yanapatikana. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Simba inatarajia kuweza kucheza na Power Dynamos ukiwa ni mchezo wa hatua ya kwanza wakianzia ugenini Septemba 16, huku African Football League wakipangwa dhidi ya Al Ahly Oktoba 20 mwaka huu. So kila mtu anategemea kuona makubwa na kila mtu anategemea kuona kile ambacho amekuwa kikisikia kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo hapo, kisha tuzidi kushare zile taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitatokea. You feel me? Performance kweli kweli haikwenda vizuri na watu waliweza kulaumu kweli kweli ukuta wa Yeriko kuweza kuvunjika kiurahisi kwa kuweza kupata tobo na watu kuweza kujifungia magoli mawili mfululizo kupitia kwa upande wake, lakini Kuna baadhi ya nyota kama Luis Jose Miquissone ambaye kocha amekwisha kutoa taarifa kwamba tayari amekwisha kurejea kwenye ubora wake na kila mtu anatamani kuona ni kitu gani hasa ataweza kukifanya. Tunajua mchezo ambao uko mbele yao, kuna mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini pia kuna mchezo dhidi ya Power Dynamo na kuna michezo kadha wa kadha ambayo inahusisha ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. So kama Luis Jose Miquissone amekwisha kurejea kwenye ule ubora wake, wapo watu wanatamani kuweza kuona ni kitu gani hasa ataweza kukifanya kwenye michezo hii ambayo inawakabili Simba. Lakini kubwa zaidi ndo kuelekea kuweza kumuona mchezaji huyu Aubin Kramo ambaye amekuwa akizungumzwa kwamba kiwango chake ni cha juu kweli kweli, lakini pia kiwango ambacho alikuwa nacho akiwa ASEC Mimosas ni kiwango ambacho sio cha kubeza, na kila mtu akitamani kuona labda ataweza kuiofa timu yake mambo gani. Tumeweza kuona viwango baadhi vya nyota wa Simba Sports Club, usiweze kumsahau mtu mzima Ngoma. Mabao ya kichwa tayari amekwisha kuona nyavu zake, lakini pia kila mtu amekwisha kuona ni kwa namna gani ambavyo kocha Robertinho amekuwa akimtumia, lakini pia kuweza kupata matokeo chanya kwenye michezo kadha wa kadha ambayo amekuwa akihudumia klabu ya Simba. So Kramo ni nukuu kile ambacho ameweza kukizungumza Ahmed Ali ambaye ni meneja mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Wekundu wa Msimbazi, amesema Kramo hakuwa kwenye mechi ambazo timu ilicheza kwa sababu alikuwa bado hajawafiti, lakini kwa sasa taratibu anazidi kuwa imara kutokana na kile ambacho anakionyesha mazoezini. Ni balaa kubwa. Wale ambao walikuwa na ubeza uwezo wake watakutana naye uwanjani. Hakika kwenye mashindano yaliyopo mbele yetu wachezaji wapo tayari na burudani itaonekana kwa wanasimba wote. Ameweza kufunguka hivyo Ahmed Ally. Tunajua pira samba loketo ambalo amekuwa akilionyesha Robertinho, wengi wanatamani kuweza kuona mpira unawekwa chini, watu wanapeana nafasi. Chama yale makeke yake ambayo amekuwa akionyesha kwenye misimu kadha wa kadha pia yanaweza kurudi kwenye ubora wake, japo tunajua umri pia umekuwa ukimtupa mkono na kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake, na watu wanatamani kuona kikosi cha Simba kikiwa kinafanya makeke yake, watu wanabadilishana, kila mtu anapeana nafasi na mabao pia yanapatikana. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Simba inatarajia kuweza kucheza na Power Dynamos ukiwa ni mchezo wa hatua ya kwanza wakianzia ugenini Septemba 16, huku African Football League wakipangwa dhidi ya Al Ahly Oktoba 20 mwaka huu. So kila mtu anategemea kuona makubwa na kila mtu anategemea kuona kile ambacho amekuwa kikisikia kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo hapo, kisha tuzidi kushare zile taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitatokea.